Mpenzi mtazamaji, tumefika Dodoma na tumebahatika kukutana na madereva bajaji ambao ni wenyeji wetu hapa Dodoma. Tunataka tuongee nao mawili matatu ili waweze kutufahamisha vitu fulani fulani ambavyo tumevifuata huko Dodoma na pia kwa Watanzania wote kwa ujumla. Mambo vipi mzee?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa jina nani mzee?
Kwa jina naitwa Mustafa Juma.
Mwenyeji wa
Mwenyeji wa Dodoma lakini ni mzaliwa wa Singida.
Hebu wasalimie watu wa Singida wakujue kwa
Watu wa Singida wananijua kwa salamu labda ya ndio nawasalimia kwa tuseme kwa lugha yetu mwafiri aure, mwafiri aure.
unaweza ukaangalia kabisa. Sasa bwana, nadhani watu wa Singida mmepata salamu yenu, naomba muitikie. Hapa wewe unashughulika na nini mzee?
Mimi ni dereva bajaji wa stendi ya mkoa wa Dodoma.
Hapa dereva bajaji.
Ndio.
Labda tuulize swali la kwanza, dereva bajaji ni kazi au ni biashara?
Dereva bajaji ni kazi kama kazi zingine.
Kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Sio biashara.
Ni biashara lakini ni kazi pia.
Ni biashara na ni kazi pia. Sasa unawashauri nini mama dereva bajaji wenzako kwamba waelewe nini?
Madereva bajaji nadhani kwa mkoa wetu wa Dodoma wengi wanajitambua. Sidhani kama kuna dereva bajaji ambaye hajitambui, kwa sababu bajaji ni kazi kama kazi nyingine, kama ilivyo mtu aliyopo ofisini.
Hapo mnapopaki nyinyi panaitwaje kwa jina maarufu?
Ni stendi ya mkoa wa Dodoma.
Hapo katika sehemu yenu mnapopaki wanahitaji.
Yani sehemu ya kijiwe chetu.
Sasa kwenye kijiwe ndo mnapokosea. Ukishasema kazi kwamba elewa ni ofisi. Kwa hiyo wengi wao wanafeli, wanasema nipo kijiweni.
Ni ofisi.
Sasa sio kijiwe, bali ni ofisi. Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo madereva bajaji, labda upande wa abiria ama katika hasa utendaji kazi wa bajaji?
Utendaji kazi hasa hasa wa kazi hapa palikuwa na changamoto ya mabasi kuto kushusha stendi ya mkoa, lakini kwa sasa mabasi yanashusha stendi ya mkoa yote wa Dodoma. Kwa hiyo changamoto za hapa na pale zipo.
Kama
Unakuta labda mnapishana kauli na abiria, umeona riziki zinakuwa ngumu, lakini ndo masuala ya changamoto za kazi.
ni kweli basi vizuri. La pia labda unaweza ukawaambia nini hao abiria, unawashauri nini katika hilo ili msiweze mpata mgogoro?
Abiria ni kujitambua na kujielewa. Bodaboda ama bajaji ni usafiri kama usafiri mwingine, kama ilivyo unavyopanda basi, makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo bajaji na bodaboda pia ni usafiri ambao unarahisisha kusafirisha watu pia.
Pia basi unatoa wito gani kwa hasa Watanzania na vijana ambao hawana kazi ambao wanahitaji labda kufanya hiyo kazi, wajipange vipi au labda wajiandae na nini katika ufanyaji kazi wa bajaji?
Unajua wengi tulivyo sasa hivi, wengi tumesoma lakini ajira hatuna. Hivi unavyoniona nimesoma lakini ajira sina. Hivyo nimejaribu kujiajiri mimi mwenyewe. Ndio wengi watu wamesoma wana elimu yao lakini hawajaajiriwa. Hivyo bajaji na bodaboda zinaajiri watu nao. Watu wanatoka mavyuoni wakishahitimu wanakuwa hawana kazi. Hivyo tuko nao kijiweni, na mimi ni mojawapo.
Basi vizuri sana, nashukuru sana ndugu yetu kasoma lakini kajiajiri mwenyewe. Basi ni pongezi kwake sana bwana nani?
Mustafa Juma.
Bwana Mustafa, pongezi sana kwako kwa kujiajiri kwa kazi ya bajaji na pia kwa kuheshimu kwako ndio mafanikio yako. Bwana, kama kawaida, kama ilivyo ada, usijiulize sana nipo wapi. Nadhani bango naliona. Yes, tunaweza tukampata mwenyekiti wao tukajaribu kuelezeana mambo mawili matatu kwa ajili ya kuelimisha na kujenga pia. Nifuate nyuma yangu, fuata nyayo zangu kama kawaida. Mambo vipi mzee?
Bwana, mambo fresh ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tumeambia ndo mwalimu wa mabodaboda.
Mimi ndo mkubwa wao hapa, si unajua ndo kiongozi wao.
Ndo mkubwa wao. Una jumla ya vijana wangapi?
Jumla hapa wote bodaboda na bajaji, kwa sababu tupo katika chini ya umoja tupo watu 200.
Wa 200.
Ndio.
Ambao ni wanaume na wanawake ama
Hapana, tupo jinsia moja, wanaume tu.
wanaume tu, mnabagua wanawake au sio?
Hapana, hawajajitokeza. Kitu tulitangaza fursa kwao, lakini wenyewe ndo hawajajitokeza.
Na akitaka kujiunga mwanamke anapata taratibu gani?
Principles zetu, yani kuna kanuni zetu chache tunazo, watazifuata tu, ni nyepesi. Sema tu wanawake hawajapata wito sana kuendesha bajaji, kwa sababu mji mzima kuna wanawake kama wawili tu.
Ndani ya mji mzima.
Mji mzima, jiji zima la Dodoma. Dodoma. D.
Ni tarakimu sio? Tarakimu. Sisi tunataka tujaribu kushauri vijana ambao hawana kazi. Yaani wito wako kama mwenyekiti wa bodaboda, unawashauri nini vijana ambao hawajajiunga na bodaboda na hata wale waliokuwa katika bodaboda?
Ndio. Unajua tafsiri ya bodaboda watu wengi sana wamechukulia kama kazi ya wahuni. Yaani kazi ambayo hatarishi kwamba muda wote unaweza ukapata ajali, ukafa, ukavunjika. Yaani wazazi wengi na vijana wengi wamechukulia hivyo. Lakini sasa tukiangalia matukio mengi yalitokea kipindi cha nyuma, yani watu walikuwa elimu ndogo ya uendeshaji. Pili palikuwa pana matukio ya wezi, ipo yani sehemu ya kama ulinzi na usalama ilikuwa bado haijaweka nguvu kubwa kutulinda sisi. Lakini tukiangalia kwa sasa hivi kila kitu kipo clear, yani mtu anafanya kazi ya bodaboda na yupo salama, yupo safe, yani hana tatizo lolote. Kwa hiyo mimi nawashauri wale vijana ambao wanakuwa wanaogopa kwamba nikichukua bodaboda naweza nikafa Au nikichukua bodaboda na nikaonekana muuni. Hapana. Kwa sasa hivi kweli vijana tumejitambua na tunafanya kazi kama kazi. Kwa hata kama mtu akichukua bodaboda anafanya kazi kama kazi, yani kama kazi nyingine. Kwa hiyo zile skendo kama bodaboda siwezi, si bodaboda nini? Yale mambo ni ya watu wale wa mwanzo walikuwa hawana elimu. Lakini vijana wa sasa hivi ndio maana kuna wengine wanamaliza chuo, wanakuja wanachukua bodaboda, wanaendesha maisha yao fresh na maisha na malengo wanapata safi, wanacheza michezo mikubwa inawasaidia maisha yao. Kwa hiyo mimi naweza kuambia kwamba bodaboda ni kazi kama kazi nyingine.
Wewe unahamasisha nini zaidi kwa bodaboda wenzako katika kutii sheria?
Kwanza hilo mimi niseme kwamba sisi hapa kama bodaboda na bajaji, kwa sisi tupo chini ya sheria. Yaani hakuna mtu aliyepo juu ya sheria, yaani hakuna mtu aliye juu ya sheria, kwa sababu bunge la mwaka 2010 natumaini kwa kumbukumbu zangu ndio lilipitisha umoja wa madereva bodaboda na bajaji Tanzania. Kwa hiyo sisi tupo chini ya sheria. Ila kitu kingine kwa madereva wetu wachache ambao wanakuwa wanakiuka sheria, kwa sababu hii ni kazi ambayo tumeipenda wenyewe. Sasa huwezi kusema hivi mimi naendesha bodaboda basi tu. Bodaboda na kanuni zake, lazima uwe na leseni, lazima ukatie bima. Hivi vitu vyote vinaweza kukulinda wewe ikitokea hapa, ikitokea tatizo. Kwa sababu kama ukigonga mtu, sasa leseni yako inakulinda. Kwa hiyo huwezi kukwepa kuwa na kutokuwa na nini? Na leseni. Kwa lazima leseni uwe nayo. Alafu pia kitu kingine, kwa sababu bodaboda nasifika kama ndo wezi, sijui ndo nini. Wengine sio bodaboda. Hata kama jeshi la ulinzi na usalama hususan polisi waangalie, kwa sababu kuna wengine wanavunja sheria lakini kwa kuwa na pikipiki anajulikana bodaboda. Lakini hali ya kuwa kwa 90% bodaboda kama bodaboda, kama hichi kituo chetu sisi hapa tuna kanuni zetu na katiba zetu. Hata pale ukienda kwenye banko pale kuna mtu tumemfuta kwa kosa la wizi tu. Umeelewa? Tumemfuta kijiweni, yani anaondoka na tunamtenga kabisa, anaenda kupambana kwenye maisha yake mengine. Kwa bodaboda kama bodaboda vituoni tunapopaki, tuna kanuni zetu, tuna principles zetu ambazo zinatupa wakati mgumu sana. Kwamba mtu akifanya hichi kitu, yani haki ya Mungu unamfuta, unamuondoa kabisa. Lakini ndio maana kwamba kuna wale wengine sio bodaboda, ila wao akamfano kama pikipiki kimpola mtu mkoba tu, bwana bodaboda yule. Ikifanya hichi bodaboda. Kwa hiyo mimi nawashauri kama jeshi la polisi wapite katika vituo, yaani waweke ulinzi na usalama katika vituo. Wale wengine wa barabarani, wale wengine sio bodaboda, ila waweke usafi katika mazingira ya kazi wanaofanyia bodaboda. Kama hapa stendi ya mkoa, waje wakague kama hivi sisi tumevaa sare, tuna vitambulisho, kama ni watu ambao tunakuwa tunatambulika. Kwa hiyo huwezi ukapita sehemu ukampola mtu mkoba. Lakini kuna vile vituo vingine vimekaa uchochoroni, havieleweki. Hivyo ndio jeshi la polisi wajaribu kuviangalia vikae katika hali ya usalama. Kwa mimi naitwa Emmanuel Lembao, mwenyeji wa hapa hapa Dodoma.
Mwenyeji wa hebu wasalimie ndugu zetu wa Dodoma.
Mianyeni wanapokelea misaa imeisha hiyo.
Nashukuru sana bwana. Bodaboda ni kazi au biashara?
Ni kazi afu na ni biashara.
Unauza nini kwani kwenye bodaboda?
Unapakia abiria,
Biashara unauza, kazi unafanya. Wewe umesema bodaboda ni kazi na ni biashara. Wewe bodaboda unauza nini?
siuzi kitu lakini napakia abiria.
Na umesema biashara lakini.
Sawa, lakini ndo vitu ndo vile si kinaongeza kipato.
Na kazi naye inakuwaje? Unafanyaje kazi katika bodaboda yako?
Kazi katika bodaboda ndo kama hivyo, kupakia abiria, kusafirisha.
Kupeleka,
Sehemu yoyote anayohitaji kwenda, labda mjini, wapi, Nzuguni.
ukiambiwa guest maana yake unaelewa nini?
Guest. Guest maana yake ni lodge.
Loji kwa Kiingereza alafu kwa Kiswahili?
Ndo hiyo hiyo guest.
Guest ni Kiingereza kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili. Au nikwambie labda sehemu
Kwa Kiswahili neno guest kwa Kiswahili.
neno guest. Neno guest kwa Kiswahili najua mimi ni lodge.
Loji bado umeongea Kiingereza na guest ni Kiingereza, tunataka Kiswahili.
Nyumba za wageni.
Nyumba za wageni.
Ndio.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Alpha.
Alpha.
Biashara kama bodaboda ndio hiyo hiyo kama ni kazi.
Sasa biashara unauza nini?
Lakini usichukulie biashara na kazi kwa sababu hii ni kazi.
Hii ni kazi.
Hii ni kazi ambayo inakuingizia kipato.
Na kwa mwezi unalipwa bei gani?
Kisema biashara sawa na kwamba kama unatembeza pipi na nini na nini na kituo maalum cha kuweza kufanyia biashara inakuwa sokoni au dukani.
Kwa hiyo au sio?
Ila hii ni kazi popote unaweka kambi na unatafuta abiria unapata, unaingiza kipato.
Au sio? Bana, kwani Dodoma unaweza ukatutajia kwa tarakibu moja moja?
Dodoma kwa tarakimu moja moja. Inawezekana, kwa nini sio? D O D O M A.
Tarakibu. Tarakibu. Wewe pikipiki yako ina usajili wa namba ngapi?
Hii hapa ina usajili wa MC 570 H H M ngapi? Ngoja kwanza nihakikishe.
Eti nini?
Swali la ghafla hilo hapo shehe wangu.
Unabidi ujibu pikipiki yako, ushabeba na pikipiki yako mtu tutajie namba.
B B H S. Namba 570.